Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, leo ni Ijumaa ya tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2023 na ni hitimisho la kongamano kubwa kabisa ambalo lilianza Jumatano ya tarehe 13, na tumepata nafasi ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu Prophet Rabel Akio. Kumbuka ilianza Jumatano na leo ni Ijumaa hitimisho. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Yesu asifiwe.
Amina, hongera na siku ya kwanza na jana ya pili. Leo ni siku ya tatu, hitimisho ya nguvu kabisa. Una nini cha kuambia Watanzania?
Ninachozungumza ni kwamba Mungu akisema amesema, hakuna awezaye kupangua alichozungumza Mungu. Unachokizungumza ni kwamba siku ya leo ni hitimisho, na nataka nikuambie, wakati wana wa Israeli walipomlilia Samueli wakamwambia amuombe Bwana kwa ajili ya kuwaokoa na mikono ya Wafilisti, alipoomba Bwana alipiga mshindo mkubwa. Kwa leo kuna mshindo utalia dhidi ya maadui zako, kuna mshindo utalia juu ya familia yako, kuna mshindo utalia juu ya wale waliokuwa wanasumbua familia yako, kuna mshindo utalia juu ya waliokuwa wanacheza na uchumi wako. Kwa siku ya leo nazungumza kwamba kila aliyekuja akiwa anaonewa atarudi akiwa amewekwa huru.
Asante sana, na hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji tunazidi kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Kumbuka kwamba mtumishi wa Mungu Prophet Rabel akiwa ameshafika hapa uwanjani na tayari kwenda kuwahudumia Watanzania, ikiwa leo ni hitimisho siku ya tatu katika viwanja vya chama hapa Sing'isi. Endelea kutufuatilia kupitia Huduma ya Ukombozi TV. Nyuma ya kamera yupo MC Tony, na moja kwa moja tukupeleke katika matangazo ya moja kwa moja ya siku ya leo.
Nyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke. Si kuna watu wameambiwa wakuulize sana ulivyo, si ndivyo eh? Si kuna watu wameambiwa wakutafute sana unavyoishi eh? Si watu wameambiwa wakutafute sana familia yako inavyokaa.
Ndiyo.
Badala ya kukutafuta wewe wanatafuta wao. Aha.
Na mkiisha kumwona nileteeni habari.
Na mkiisha kumuona muniletee habari.
Habari ili
Mwambie jirani yako utakaa sana.
takaa sana.
Mwambie hakuna habari unaoletewa, utaona mwenyewe habari zangu.
Amen.
Na leo nataka nikuambie, waliosema hutafanikiwa kwa macho yao mawili wanaona unawapita kwa mafanikio.
Hey.
Aha.
Nileteni habari ili mimi nami niende kumsujudia.
Nileteni habari ili mimi nami niende kumsujudia.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Nao waliposikia maneno ya mfalme
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia.
walishika njia,
Aha.
Na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama
Na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia mpaka ikaenda ikasimama
juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Hazina zako zitarudishwa leo katika jina la Yesu.
Amen.
Aha.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Nao walipoiona ile nyota walifuraha furaha kubwa mno.
Nao walipoiona ile nyota Hebu cheka pale ulipo kwa sauti kubwa. Aha.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, Wakaanguka wakamsujudia.
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, Wakaanguka wakamsujudia.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao,
Waliokudharau watakuja miguuni mwako. Waliokuona haufai watakuja kwenye miguu yako.
ndio, ndio, ndio,
Waliokuona hauna kitu watakuja kutaka kitu kwenye mikono yako.
ndio,
Aha.
wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Aha. Aha.
Mstari wa 12.
12.
Nao wakiisha kuonywa na Mungu
Mao wakaisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie nani?
katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Herode. Aha. Leo lazima ubadilishe njia. Kama umekuja huku utapita njia nyingine. Kama ulikuwa umekusubiria huko nakuta ulishachomoka.
Ndio.
Aha.
Mstari wa 13.
13.
Na hao walipokwisha kwenda zao,
Nao walipokwisha